Inakaribia mwaka mmoja sasa tangu Captain Ibrahim Traore achukue madaraka kupitia kwa mapinduzi ya pili ya kijeshi kwenye taifa hilo kwa kipindi cha miezi 8 tu. Tangu wakati huo kumekuwa na hali ya wasiwasi katika jeshi, suala la uongozi likitaja kuwa miongoni mwa sababu zinazozua sintofahamu. Mwendesha mashtaka wa kijeshi anasema uchunguzi umeanza na ametoa wito kwa mashahidi kufuatia kile alichokiita majaribio ya kuyumbisha nchi. Wiki 3 zilizopita kulikuwa na hatua nyingine kama hiyo dhidi ya utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso. Wanajeshi wa Mali na Niger walitumia hali mbaya ya usalama kama sababu ya kunyakua mamlaka. Maelfu ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na wanajeshi wa Ufaransa wanaondoka katika eneo hilo, na hiyo ni baada ya kuamriwa kuondoka. Kuna hatari kwamba wanamgambo wa Kiislamu watachukua fursa ya mabadiliko hayo yote na ukosefu wa usalama utakuwa mbaya zaidi. Ivona Kamuntu, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.